Kujitoa kwenye laana za kifamilia au kujitenga na laana za kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Kujitenga na laana za kurithi, iwe kurithi kutoka kwenye familia au kurithi kutoka kwenye ukoo wako au jamii yako au kabila lako au hata taifa kama zipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yapo mafundisho mengi kwamba una uwezo wa kurithi laana za mababu, na yapo maandiko katika Agano la Kale ambayo huwa yanaonyesha kwamba mtu anaweza kurithi matatizo, laana, magonjwa na mambo mengine mabaya mabaya ambayo yanatokana na mambo ambayo walifanya babu zetu. Sasa mimi leo ninataka nikuonyeshe kwamba ipo namna ya kujitoa, upo uwezekano wa kutorithi, upo uwezekano wa kutoendelea na mlolongo wa yale matatizo au laana za kurithi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa tuna Wakristo ambao wanaona ni halali au ni haki kwao kurithi baadhi ya mambo tena yasiyofaa kutoka kwenye ukoo wao au familia zao. Na ni fact, ni ukweli kwamba wapo watu ambao bado wanaendelea kurithi hayo matatizo. And this is very bad news. Kwamba taarifa mbaya ni kwamba uhalisia pia upo kwamba wapo Wakristo kabisa ambao wanarithi matatizo yaliyopo kwenye koo zao. Unakuta katika ukoo wenu kila generation inapotokea, kila uzao unapotokea, kuna mmoja huwa hazai. Ukifika umri fulani kuna kisukari cha kurithi. Kuna tabia fulani unasikia katika ukoo wetu lazima tu, yani kila familia lazima anatokea mtu mmoja kichaa, au lazima atatokea mtu mmoja mjinga mjinga hivi haeleweki kwenye maisha. Unaangalia ni kweli tumeokoka, lakini hata familia nzima ifanikiwe lazima atatokea mtu mmoja ambaye hajafanikiwa kabisa, maisha yake hayana mwelekeo. Au mwingine unamsikia kabisa, sisi ukoo wetu shule huwa inakataa tangu mababu, si huwa tunaweza mambo mengine. Au unashangaa mtu mwingine kwao ana tabia tu ya wizi. Umetoka kwenye familia hiyo, umeokoka, umeingia kwenye ndoa na mtu aliyeokoka, lakini bado kwenye familia tena kanatokea ka mtu kana tabia zile zile. Unasema hii tabia ya shangazi yake kabisa, au hii si ya babu mkubwa hii. Niliwahi kueleza kwamba tabia au matatizo au laana zinazorithishwa zinaweza kurithishwa kwa mtu hata kama ni Mkristo, endapo hatatambua yeye ni nani na ana haki gani. Kwa nini? Kwa sababu shetani anapopitisha vitu vyake, nisikilize kwa makini sana, sawa eh? Shetani anapopitisha vitu vyake, lazima tuelewe kwamba operation yake inaanzia rohoni. Tuko pamoja?
Amen.
Inaanzia wapi?
Rohoni.
Sasa inawezekana hiyo operation inavyoanzia rohoni huingia katika mwili na ufahamu. Narudia tena, operation hiyo ikianzia rohoni inaingia kwenye mwili na akili. Kwenye mwili kwa mtindo gani? Kama kuna, kwa mfano, kuna ugonjwa wa kurithi kama wa kisukari au ugonjwa wa kifafa, maana yake kuna ile nguvu ya kiroho inaingia kwenye mfumo wa utengenezaji wa seli za mwili au vinasaba tuseme. Mfumo ule unatengenezwa kwenye DNA. Yaani seli ndio zinatengeneza uhai wa mwili wako. Sasa wewe jinsi ulivyo ni matokeo ya baba na mama ambao ndio wamekuambukiza hizo DNA. Kwamba wewe lazima by any means unafanana, una vinasaba vinavyofanana na baba na nani? Na mama. Kwa hiyo kama shetani aliharibu eneo la uzao kule, vile vinasaba vinahama vinakuja kwako.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine anakuwa ameokoka, si ndio? Na inawezekana pengine alikuwa na mapepo tukamuombea yakatoka, lakini yale mapepo yameleta matokeo gani kwenye mwili wako? Au yameleta matokeo gani kwenye maisha yako? Ndio maana kama Wakristo lazima tujifunze na kuelewa kwamba kuombewa na kuanguka sio uponyaji. By the way, Yesu alikuja kuinua watu, hakuja kuangusha watu. Nguvu za Mungu zipo kwa ajili ya kuinua watu. Unaelewa ninachoongea? Kwa hiyo ukishaanguka, hatusemi vibaya kuanguka, ila kuanguka sio ishara ya nguvu za Mungu, japokuwa nguvu za Mungu zinaweza kukuangusha. Ila ukishaanguka, je, kuna badiliko gani linatokea kwenye maisha yako? Na swali nyingine nitawaacha watumishi kwamba ni kweli huyu mtu tumemuombea, pepo limetoka. Hakuna pepo linalokuja kukaa ndani ya mtu ili kujifurahisha. Tuko pamoja?
Amen.
Kila pepo linalomwingia mtu lina kazi maalum lililoagizwa kufanya. Kama ambavyo Mungu ulituma neno lake ili lifanye kusudi lake, hata pepo hivyo hivyo. Hata wachawi, waganga wa kienyeji wanapoagiza majini na mashetani na vitu vyao vyote kwa mtu kumloga, wana makusudi. Kwa hiyo yale mapepo yanavyotumwa kwa Esther, yanavyotumwa kwa John, yanaelewa tunaingia hapa ili kitokee nini. Sio tu yanaingia na ndani ya mtu alafu yawe yanatembea tu na yeye. Lipo kusudi ambayo yanafanya nini? Yanalitimiza. Sasa na kwa nini nasema hivi? Nasema hivi ili utakapokuwa unajiondoa kutoka kwenye laana za familia au laana za ukoo, uwe una akili ya kutafakari. Je, kwa kuwa mimi nimeshaondoka katika hizo laana za kifamilia, je, ule mkakati au lile kusudi za hao mapepo wa kifamilia, hayo majini ya ukoo wenu, hayo manyamkela ya vizazi vyenu, je, kazi yake inaendelea? Maana unaweza kutangaza nimekombolewa, lakini bado unaona mbona kuna vitu vile vibaya vya kiukoo vinaendelea. Unanielewa nachoongea? Unaelewa nachoongea? Ndio maana nikasema ukombozi huu lazima ufanyike rohoni, ufanyike kwenye ufahamu, kwenye nafsi yako na kwenye mwili wako pia. Wapo wengine wanasema tuokolewe mwili, mwili hauokoki. Sikiliza. Mungu anasemaje? Miili yetu sisi imekuwa hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Manake hata miili yetu pia inatakaswa. Miili yetu pia inambeba Mungu, sio roho tu. Mungu anapotuokoa anatuokoa wazima wazima, kuanzia roho, nafsi na mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa tukimwombea mtu pepo likatoka, lazima tufanye kazi ya ziada ya kumsaidia huyu mtu kama yale matunda au kazi ya yale mapepo yaliyokuwepo ndani yake yanaendelea, ili yasije yakafanya nini? Yakaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Biblia inasemaje? Hebu tusome maandiko kidogo. Nitaanza na Waefeso 1:13. Neno la Mungu linasema hivi: Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipookoka tulitenganishwa kutoka kwenye nguvu za giza, kutoka kwenye mamlaka ya shetani, kutoka kwenye kumilikiwa na shetani, tukaingizwa kwenye ufalme mwingine. Unapookoka kwa kumwamini Kristo, usipolifahamu hili, manake kazi ya wewe kuendelea mbele au kujitenga na laana hizo za kifamilia haitafanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima mtu aliyeokoka aelewe kabisa kwamba kitendo cha mimi kuokoka, nimetengwa, nimehamishwa. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo kama ni habari za laana za ukoo, mimi nimehamishwa huko, similikiwi tena katika laana za familia.
Tuko pamoja? Similikiwi tena na laana za ukoo. Ndio maana ni matusi kumwambia mtu aliyeokoka kwamba ana laana za ukoo, ni matusi na fedhea. Kwa sababu gani? Amefanyika kuwa roho mmoja pamoja na Kristo. Laana zinakaeje ndani ya Kristo? Lakini sasa ufanisi wa upya wa huyu mtu utategemea ni kwa kiwango gani analipokea neno na kulitendea kazi neno na kuliamini neno. Sasa huyu mtu anapozidi kuliamini lile neno, anapozidi kuliweka ndani neno la Mungu, ule mfumo ambao ulikuwa mbovu aliorithi, sasa tunaenda kwenye ukombozi wa mwili hapa, aliorithi kutoka kwa babake na mamake. Tuko pamoja? Wewe pamoja kwamba umeokoka, si bado kimwili una vinasaba nimesema ambavyo vinafanana na babako na mamako, si ndio? Ehe, na babu yako na shangazi zako, si ndio? Sasa kadiri unavolishika lile neno, unavoliweka ndani neno la Mungu, lile neno linatengeneza uumbaji mpya hata kwenye mwili wako.
Amen.
Manake mfumo wako wa kufikiri unabadilika, mfumo wako wa kutenda unabadilika, na mfumo wa uumbaji wako unabadilika kabisa. Kitakachotokea sasa, wewe unatengeneza uzao mpya kiasi kwamba unapozidi kukua katika neno na katika imani katika Kristo Yesu, kinachotokea ni kwamba hata watoto wako hawawezi tena kurithi habari za mababu zako. Kwa nini? Wanazaliwa katika generation mpya ambayo wewe umeitengeneza katika Kristo Yesu. Sijui naongea na mtu hapa.
Amen.
Unanielewa ninachoongea?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema hivi kwa sababu endapo umeokoka, hautakazana kulishika neno na kuliamini neno, bado utaendelea kurithi yale matatizo ya kwenu ambayo ni matokeo yanayopita kutokana na uzao. Kumbuka kwamba hao watu ambao pengine wana miungu, si ndio? Wana maagano ya kipepo, hao watu wamekulea. Sasa wanavokulea, wanakulea katika misingi ipi? Si ni katika misingi hiyo? Kwa hiyo hata kama umeokoka, ukilelewa kwenye nani mbaya, yale matokeo lazima yatakupata. Si ndivyo ilivyo? Yes. Ndio maana tunaposema tumehamishwa, lazima ujue kabisa kwamba nikisema nimetengwa na familia, manake mambo yoyote ya kifamilia unapaswa kuyakataa, ili mradi tu hayaendani na kweli ya neno la Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Endapo utataka kuiheshimu familia au kuheshimu ukoo wako, manake yale mambo yataendelea kukufuatilia. Kama utakubali kwamba haya mambo ni ya kiukoo, lazima tuyaendeleze, yatakuvaa na wewe. Lazima ndani yako itengenezwe mfumo kabisa wa fikra kwamba mimi sio wa ukoo wangu tena. Tukikutana tunakutana tu kile kijamii kwamba lazima tuishi pamoja, lakini tunavyokuja kwenye masuala ya ndani ya nafsi zetu, ndani ya mioyo yetu, tuko watu wawili tofauti. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Kwa sababu tumeingia kwenye familia nyingine katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hata utakapotangaza katika ulimwengu wa roho kwamba mimi sio wa ukoo huo, ulimwengu wa roho unaelewa. Shetani mwenyewe anafanya nini? Anaelewa. Na ndio hapo unakiri kabisa na kuhakikisha taarifa zinazokaa kwenye ubongo wako ni taarifa sahihi. Kama ukoo wetu una kisukari, unakiri kwamba mimi sitapata kisukari.
Amen.
Amen. Watoto wangu hawatapata kisukari. Amen. Kwa sababu nimetengwa na laana za ukoo. Tuko pamoja? Nimehamishwa. Hakutatokea tasa nyumbani kwangu.
Amen.
Hakutatokea mwenye kifafa nyumbani kwangu.
Amen.
Taarifa hizi unapozikiri mara kwa mara zinabadilisha mfumo wa nafsi yako, zinabadilisha na mfumo hata wa mwili wako. Tuko pamoja? Kwa hiyo vinasaba vyovyote vile ambavyo vilikuwepo vya kurithi, sijui vya kufanya nini, vinafanya nini? Vinaondoka. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Na hatukiri tu kwamba tunakiri, tunakiri kwa sababu kweli yetu sisi inategemea neno la Mungu linasema nini.
Tuko pamoja? Yaani hatuna kweli nyingine. Hata daktari bingwa akituambia kwamba kuna ugonjwa huu huwa unatoka kwa mama na baba kwenda kwa mtoto, yeye ni daktari bingwa, lakini sisi taarifa zetu sahihi zinatoka kwenye neno la Mungu kwamba hatutarithi. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunajaza taarifa zinazotokana na nini? Na neno la Mungu. Full stop. Tuko pamoja? Haleluya, wana wa Mungu. Anasemaje kwenye Yohana ngapi ile? Ya sisi tumekuwa kiumbe kipya. Ni Wakorinto wa pili sura ya 5:17. Anasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Sisi ni viumbe vipya. Kwa hiyo ili kujitenga na hayo mambo ya ukoo na kifamilia, lazima uwe unajitambua kwamba wewe ni kiumbe kipya na ukiri kwamba wewe ni kiumbe kipya mpaka iregister kwenye akili yako, kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ingie kwenye moyo wako. Iko hivi, kwa wale ambao wanafahamu michezo ya ngumi, martial arts, sawa? Kama wale wa Chinese, sawa? Wana mazoezi fulani, kuna stage ukifikia wanamwaga moto kama hapa hadi pale mlangoni. Tuko pamoja? Moto wa kutosha. Mtu anakanyaga, anapita, hasikii maumivu, hausikii moto akiukanyaga. Tuko pamoja? Ndio hicho ambacho Wakristo wanatakiwa kujifunza, washikilie neno. Sasa hawa watu, msaidie mtoto, hawa watu wanafundishwa kutafakari taarifa fulani kwamba huu moto hauunguzi. Tuko pamoja? Ni zoezi ambao wamejizoeza, sio kila mara, sio yani, I mean sio mara chache, yani ni la muda mrefu mpaka akili imekubali na mwili ukakubali, na unagoma kupeleka taarifa kwenye ubongo kwamba moto unaunguza. Na anapita kwenye moto, moto unaweza ukamchubua kabisa miguu, lakini yeye hasikii maumivu. Ndivyo na Mkristo anatakiwa alichukue neno likae ndani ya moyo wake kiasi kwamba ikija taarifa nyingine yoyote, yani haiwezi kabisa ikamgonga. Tuko pamoja? Yani sawa na mtu anaumwa kansa, yani anakiri uzima mpaka ile kansa haisikiki kabisa.
Amen.
Ila madaktari wanaweza wakapima wakasema kuna kansa afu yeye haisikii, kwa sababu amejizoeza kula neno, kunywa neno, kulitafakari neno. Unanielewa ninachoongea? Kiasi kwamba kitu kingine chochote, taarifa nyingine yoyote inapokuja haipati ile nafasi. Watu wengi wanasumbuliwa na vitu fulani vya kimaisha na hata vya kiroho kwa sababu taarifa zilizopo ndani ya akili zao zinazohusu neno la Mungu ni chache. Hata wanaoota mandoto ya ajabu wengi ni kwa sababu huwezi ukawa umesoma neno, umeomba, afu umelala eti ukaota ndoto unakimbizwa na fisi. Haiwezekani. Haiwezekani. Ila umelala, umegombana na mtu jioni, hujaomba, hujasoma neno, utaota ndoto za ajabu tu. Ukiliweka neno linajaza ufahamu wako. Kwa hiyo hata ubongo unavyosema unajirudia, una retrieve habari njema za neno la Mungu. Tuko pamoja? Na leo anachoongea. Kwa hiyo ukilishikilia neno linabadilisha kabisa mfumo wako wa maisha, mfumo wako wa kutenda, na inajirejista katika ulimwengu wa roho kwamba huyu mtu ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo hata yale mapepo ya ukoo, ya kifamilia, yakijaribu kuja kubipu, maana wewe yakiondoka yanakuja kuangalia, je, uzima unaendelea au vipi? Anaendelea na Kristo au vipi? Si ndio? Na ili yakikuta umeshalegalega yanaitana wengine saba. Kama alikuwa ukoo wenu na kifafa, sasa wanaleta na kisukari, na kutokuolewa, na kutodumu kwenye ndoa, na kufilisika, na kufukuzwa kazini, na kila laana zinakuja. Lakini watakavyokuja hao mapepo kuchungulia, wakakuta wewe kweli umejitenga na ukoo, kweli unadumu katika Kristo, hakuna mashambulizi yoyote yatakayofanikiwa kwako.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Lakini cha kwanza kuelewa, nimehamishwa kutoka katika ufalme wa giza, nimeletwa katika ufalme mwingine, nipo kwenye mamlaka nyingine. Kama vikitokea hivyo vinajaribu kuja kunivamia, ndio pale linakuja neno kwamba tumepewa mamlaka, tunatumia yale mamlaka, tunafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimalize kwa kusema hivi, hakuna uhalali, hakuna sababu, hakuna msingi wowote wa Mkristo kuteseka na vitu vyovyote vinavyoitwa vya kurithi. Unatakiwa kwenye maombi yako utangaze kabisa, mimi nimetengwa na familia, nimetengwa na laana za ukoo, nimetengwa na magonjwa ya ukoo. Unataja laana, unafahamu koo zenu zina mambo gani, unayatamka. Kama ni habari za kukosa uzao, nimetengwa nazo. Kama ni habari za kuzaa vichaa, nimetengwa nazo. Kuzaa wapumbavu kwenye familia, nimetengwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Habari za kushindwa ndoa, mimi nimetengwa nazo. Ndoa yangu itadumu, itastawi. Amen. Tuko pamoja. Kama kuna laana za kushindwa kufaulu, unasema watoto wangu watafaulu tu. Kwamba ukoo wetu anafikaga la saba, hapana, mwanangu na wanangu watafika chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ina register, inakubali katika ulimwengu wa roho. Mpaka na kwenye mfumo wa fikra zako, yani hata kiasi kwamba mtu mwingine wa ukoo wenu akija akasema hivi, unajua unatakiwa utumie dawa fulani kwa sababu ukoo wetu una kifafa, ambia mimi sipo kwenye ukoo huo wenye kifafa.
Amen.
Nipo ukoo mwingine wa Kristo. Kwa Kristo hakuna kifafa.
Amen.
Kwa Kristo hakuna kisukari. Kwa Kristo hakunaga kuzaa vilema. Kwa Kristo hakunaga magonjwa. Amen.
Amen.
Alipigwa ili sisi tupone.
Amen.
Sasa sisi tupo ndani yake, bado unataka uchukue tena mambo ya zamani.
Hapana.
Na hata wale watakaotuhubiri kwamba una laana za ukoo, una laana za familia, ni namna pia ya kutupiga hela. Ili ukakomboe, utoe hela laki, utoe mbuzi. Hey, ukiangalia kwenye familia kwenu, kweli kuna namna haijakaa sawa. Jibu ni kusimama kwenye neno la Mungu. Amen. Shikilia neno la Mungu, utaona mambo yanabadilika.
Amen.
Unakazana, hakuna utasa kwenye ukoo wetu.
Amen. Amen.
Kwenye familia yangu hatutarithi kifafa.
Amen.
Hatutarithi upumbavu fulani.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ili usiendage kukomboa, maana utakomboa kwa mtume huyu, utaenda kwa nabii huyu, utakomboa, mwaka ujao utakomboa. Kumbe shida ni kwa sababu fikra zako bado zimebeba hizo laana, zipo kwenye fikra zako, sio katika ulimwengu wa roho tena. Sasa zile zinachosababisha ni kwamba unajilea au unalea na watoto wako katika misingi mibovu, kiasi kwamba yale matokeo ya athari au athari za zile roho mbaya zinaendelea. Kumbe ni wewe mwenyewe unazipitisha. Kwa nini hutaki kushika neno ukajua neno la Mungu linasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Watu wa Mungu, Mungu awabariki. Niishie hapo. Amen.
Amen.